Hata yeye angemula kuwa nini? Lakini simba anasahau kabisa kwamba hii ni nyama ya kuliwa, anamuona kama simba mwenzake. Wangapi wamewahi kuona wale wanaocheza ngoma za kitamaduni? Wanacheza na nyoka, wanaviringisha shingoni, wanaruka ruka na nyoka. Umewahi kuona? Hivi nyoka ni rafiki kweli? Lakini mtu anamtriti nyoka paka nyoka naona huyu ni mwenzangu, tunacheza wote ngoma. Umewahi kuona watu wanafuga fisi? Kuna watu wanafuga yani wanyama wa hatari hatari, lakini mpaka wanafika mahali wale wanyama wanakuwa rafiki. Sasa swali, kama watu wanaweza kumsahaulisha simba akawa mpole simba, je, anakushindaje mume wako? Anakushindaje mke wako? Anakushindaje mpaka yani unaona kabisa imeshindikana? No, kuna mahali fuse zimeungua. Kuna mahali network haisomi vizuri. Sasa kazi yetu na mafundisho haya ni kuunganisha hizo fuse, ni kurekebisha mahali ambapo hapajakaa sawa. Huyo unayesema sikupewa na Mungu, mimi nataka niondoe hilo wazo ili nikufundishe namna ya kuishi naye. Amen. Kwa tumeangalia vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiwasumbua watu, lakini tumesema sasa tunaanza kuchambua yale mambo muhimu ambayo unapaswa kuyajua. Na nimewaambia huenda sitachambua yote, ili pointi zingine zikibaki ndio mchungaji aje anialike tena kwamba uje umalizie pointi zako zilizobaki. Kwa hiyo naweka booking. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi ya kwanza ambayo nilitaja kidogo jana, tulisema ili uweze kuishi na mtu, zijue tabia za wanadamu ambao utakaa nao, iwe kwenye ndoa au kwenye familia. Zijue tabia za wanadamu ili zisikusumbue. Unajua, ukimjua mtu hawezi kukusumbua. Ukimfahamu mtu na tabia zake hakupi tabu. Amen. Kwa ukimjua mtu hawezi kukusumbua. Sasa ziko tabia, nilikwambia jana, kuna tabia za asili ambazo mwanadamu yeyote anazo, ila kwa nini wengine zinaonekana sana na wengine hazionekani sana? Ni namna ya uwezo wa kucontrol. Umewahi kusoma sifa za mtu kuwa mchungaji kanisani ambazo Paulo amezitaja? Ametaja sifa nyingi nyingi kidogo, lakini moja ya sifa muhimu sana anasema kiongozi awe yule ambaye ana uwezo wa kuidhibiti nafsi yake. Ametaja vitu vingi, mke mmoja, sijui mkaribishaji, mpole, asiwe na hasira, sijui na nini, lakini kuna kibarua kigumu alichotupa cha awe na uwezo wa kuidhibiti nafsi yake, kwa sababu kama kuna kazi nzito ambayo utapasa kupambana nayo mpaka kufa ni kudhibiti nafsi. Unajua nafsi sio kitu rahisi. Tukisema nafsi, unaifahamu nafsi? Wangapi wanaifahamu nafsi? Okay. Labda swali gumu. Wangapi wanaamini wana nafsi? Oh, nilikuwa nafundisha somo moja huko kwamba kuna vitu vingine unavifahamu lakini namna ya kuvi define, kuvielezea ndio inakuwa shida. Nilikuwa nawaambia habari za mwalimu mmoja aliwahi akaamka tu darasani ili achangamshe vichwa vyetu. Akasema tu Akaandika swali, nitofautishie kati ya mwanga na giza. Yaani swali likawa mwanga ni nini, giza ni nini? Hivi yuko mtu ambaye alijui giza? Yuko mtu ambaye haujui mwanga? Ufafanue sasa, ndio utagundua Kiswahili ni kigumu. Watu wakawa wananyosha mikono, wanasema mwanga ni huu, huu, huu. Anasema huu, huu ndio kitu gani? Fafanua mwanga ni nini? Kwa sababu huwezi kujaza kwenye karatasi kwamba mwanga ni huu, huu. Fafanua. Wengine wanasema giza ni kitu cheusi. Sasa kama nasema kwa hiyo blackboard ni giza, maana nayo ni kitu cheusi. Sasa tukahangaika, baadaye ndo akaja kutuambia hapo kimoja ni jibu la mwenzake. Amen. Giza na mwanga kimoja ni nini? Ni jibu la mwenzake. Kwa sababu mwanga ni mahali pasipo nani? Na giza. Na giza ni mahali pasipo na mwanga. Sasa namna ya kuvifafanua vilitupa tabu. Lakini je, tulikosa swali kwa sababu hatujui mwanga? Kwa sababu hatujui giza? Hapana, ni namna ya kufafanua. Hasa kwa mfano nimekuuliza nafsi ni nini? Haya, tumeshindwa. Nani anaamini ana nafsi? Wote. Si ndio? Hebu ili ukitaka kuijibu vizuri, hebu kila mmoja seme mimi. Sema mimi. Hicho kinachosema nini? Ndio nafsi yenyewe, mimi. Sasa kumdhibiti huyo mimi sio kitu rahisi. Ndio maana ili uwe kiongozi mzuri umdhibiti huyo mimi. Ili uwe mume mzuri umdhibiti huyo mimi. Ili uwe mke mzuri umdhibiti huyo mimi. Kwa sababu huyo mimi asipodhibitiwa, watu watapata tabu kuishi na wewe. Na ndio maana angalia, mtu yeyote akichukia, akipaniki, akifanya nini, sentensi anayotumia ni nini? Mimi. Yaani mimi mimi ndio mimi, mimi. Kwa hiyo hiyo mimi ndio inayotusumbua. Sasa ukifaulu kuidhibiti hiyo, mambo yako mengi yatakuwa rahisi. Unafikiri kwa nini watu wanagombea vyeo, akikosa anahama kanisa, asipo nini anahama, kama alikuwa anaimba kwaya wasipomheshimu mimi wake anaacha kuimba? Kwa sababu mimi ni mtihani. Ndio maana hata sisi wanaume kinachotusumbua nini? Jana nilikuwa nazungumza hapa kwamba ukioa mke hujaoa punda, hujaoa katapira, hujaoa sijui nini, kwamba ndio itakuwa natumika. No, umembeba binadamu mwenzako ambaye mtaishi naye. Ana mwili, anachoka, ana feeling, ana kila kitu. Kwa hiyo unapoishi naye ujue unaishi na mwenzako. Usifikirie umenunua mashine, pawatira, trekta, punda, yani ndio wa kufanya kila kitu, wewe una relax. Lakini unafikiri kwa nini haya mafundisho hayaingii kwenye vichwa vya wanaume? Vinakutana na kitu kinaitwa mimi. Yaani mtu anasema mimi nioshe vyombo, mimi nipige deki, mimi nisaidie hivi, mimi nibebe watoto, mimi. Kwa hiyo huyo mimi, ukifaulu kumdhibiti huyo mimi, unabaki na utu. Kwa sababu ndani yako kuna tunda linaitwa utu wema. Umewahi kuyasoma yale matunda 9? Kuna moja ya tunda katika yale ambayo yametajwa, kuna tunda linaitwa utu wema. Sasa utu wema, utu ni ubinadamu. Yaani watu wakisema huyu ana utu, maana yake ana akili za kibinadamu ambazo ndani ya utu kuna kujali, kuna kuheshimu, kuna kupenda, kuna huruma. Hivyo vyote vinafungashiwa na kifungashio kinaitwa utu. Na ndio maana shetani anachong'ang'ana, anaondoa utu, unabaki sasa wewe. Unajua wale mliosoma sayansi, Kuna vitu vingine theolojia inakubaliana na science. Kuna vitu vingine theolojia haielewani na science. Kwa mfano, wanasayansi, vitu ambavyo tunakubaliana, wanapotaja magurupu, sisi tupo kwenye gurupu la wanyama, si ndio? Si mwanadamu yupo kwenye kundi la wanyama? Si kuna wanyama, si kuna wadudu, si kuna nini? Si tuko kwenye kundi la wanyama. Lakini kwa nini mwanadamu anajiondoa? Hata ukisema wewe upo kwenye kundi la wanyama anashituka. Kwa sababu gani? Ndani ya huyo mwanadamu kuna kitu kinaitwa utu. Utu unamfanya ajipambanue yeye ni nani. Ndani ya huo utu kuna huruma, upole, si vitu gani vimefungamanishwa kwenye huo utu. Sasa utu ukiondoka, kinachobaki sayansi inasimama, wewe ni mnyama. Kwa hiyo unabaki kuwa mnyama. Kwa hiyo huruma haipo, nini havipo. Umewahi kuona mtu anamchinja mwenzake bila huruma? Mtu anapiga mwenzake bila huruma. Mtu anamuibia mwenzake bila huruma. Kwa nini anafanya hivyo vitu? Kwa sababu shetani amechomoa kitu gani? Utu. Utu ukiondoka, huruma inaisha, kujali kunaisha, kwa ile kufeel pain pamoja na mwingine kunaisha. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiwaambia watu, wale wanaojitetea wanasema, Pastor, unajua haya mambo unayofundisha ni kama unatuondoa kwenye kacha. Wanasema kila watu wana kacha yao. Kwa anasema sisi wa Afrika tuna kacha yetu. Kwa hiyo kacha yetu, mwanamke ni kifaa cha kazi ambacho unaweza ukakitumikisha unavyotaka, kwa sababu kacha ndivyo inavyosema. Kwa hiyo ukifundisha unatutoa kwenye kacha. Na mimi nawaambia sipingani na kacha yenu, lakini kama kacha inaondoa utu, hiyo kacha nayo ina matatizo. Ninawaambiaga watu, wokovu hautuondoi kwenye dhambi peke yake. Wokovu hauondoi dhambi peke yake. Wokovu ukishaondoa dhambi, unarudisha na akili zenye utu. Hamjanielewa? Wangapi wamewahi kusoma kisa cha Mgerasi? Umewahi kusoma kisa cha Mgerasi? Yule aliyekuwa na mapepo, ambaye Yesu alitoa mapepo yake, yalipotoka akafanya yaende wapi? Kwa nguruwe, si ndio? Kuna wakati nikisoma habari za Biblia, nikiweka kiroho pembeni kidogo, alafu unatafakari tu kimwili. Hivi Yesu alifanya fair? Yaani unajua, naomba mnielewe tu, msiseme mchungaji huyu namna gani. Hivi unafika mahali unamsaidia mtu kweli mwenye mapepo yanatoka, alafu unaharibu miradi ya watu ambayo wanasomeshea watoto, wanajengea nyumba, wanafanyia vitu gani? Unaharibu miradi ya watu yote, nguruwe wanakufa, wanaenda wote ziwani kumsaidia mtu huyu apone. Tuache kiroho, kibinadamu alifanya sawa kweli? Unajua huwezi kunielewa kwa sababu nguruwe sio zako. Hebu muulize jirani yako, zingekuwa nguruwe zako ungefanyaje? Yaani ndio mradi wako. Mchungaji ananiangalia. Najua ni mwanatheolojia mzuri, lakini tukubaliane kwamba hivi kweli ungekuwa ndio mradi wako pastor, alafu wote umeenda mpaka nafikiri maswali ungejiuliza, hivi Yesu hakuwa na sababu ya kuiambia mapepo hivyo mlivyo, mtoke tu kimya kimya muende kuzimu mpaka yalete? Kwa sababu mapepo yalimwambia sisi hatuwezi kuondoka hivi bila kuleta hasara. Sasa akasema hasara basi mwende mkaleta hasara kwa wale nguruwe. Hebu imagine wale watu waliofuga wale nguruwe walijisikiaje? Sio maneno yangu. Hata walipokuja wakamkuta kweli yule jamaa amepona, mapepo yametoka.
Wakamwambia muujiza wa huyu jamaa kupona tunaukubali, kweli ni muujiza wa Bwana, lakini sasa nguruwe zetu zimeenda. Alafu hapa kijijini kwetu kichaa hakuwa huyu mmoja, walikuwepo wengi. Na ukiendelea na tabia hii ya kila kichaa anaondoka na nguruwe, hivi tutabaki na miradi? Biblia inasema wakamwambia ondoka mipakani mwetu. Unafikiri walikuwa hawataki vichaa wao kupona? Walikuwa hawataki. Lakini shida ni kwa nini? Hasara. Kwamba sasa kichaa mmoja nguruwe 2000, kichaa mwingine nguruwe 1000, yani vichaa wawili 4000 zimeenda. Vichaa wakipona watano, kijiji kina nguruwe kweli? Samahani, nimekupeleka kwenye mawazo ambayo hujawahi kuwaza, lakini achana nayo, achana nayo. Kwa nini tunasema Yesu hakukosea? Kwa sababu thamani ya mtu mmoja huwezi kufananisha na nguruwe 2000. Thamani ya mtu mmoja ni ya gharama. Ndio maana Mungu hata nani, Yesu hata kuangalia na hasara. Akasema nguruwe nenda nao, huyu mtu afunguliwe. Lakini pointi yangu sio kushangaa mifugo. Pointi yangu inaniambia alipopona yule mtu, watu wakaja kushangaa. Kuna kamstari fulani nakapenda sana, kanasema wakamkuta amekaa miguuni pa Yesu, amevaa nguo zake, lakini sio tu kuvaa nguo, ana akili zake kamili. Maana yake muda wote huu aliokuwa anateseka na mapepo, akili haikuwa ya kwake. Akili ilikuwa ya mapepo. Mapepo ndio yalikuwa yanamwamrisha, toka, twende makaburini, jichanje chanje, jikatakata, jifanye hivi. Yalipotoka yale mapepo, Biblia inasema akili zake zikarudi mahali pake. Akili ziliporudi ndo akagundua nilikuwa uchi, akavaa nguo, akakaa miguuni pa Yesu akiwa na akili zake timamu. Sasa swali, ukisema umeokoka, maana yake kulikuwa na madudu yalikuwa ndani yako, mapepo ya ulevi, mapepo ya uzinzi, mapepo ya nini, mapepo ya ukorofi. Yote hayo Yesu ameyang'oa. Baada ya Yesu kuingia ndani yako, wokovu kuingia ndani yako, ukatoa hayo mapepo ya ugomvi, mapepo ya nini, mapepo ya nini. Maana na wewe ulikuwa mgerasi. Amen. Ulipopona yale mapepo pepo ya dhambi yakaenda. Tunategemea baada ya kuokoka yale mapepo ya dhambi kutoka, akili zako zitarudi. Amen. Tunaelewana? Sasa kama mtu akili zimerudi, yale mapepo yametoka, hivi akili yako ambayo iko kwenye kichwa chako, nimesema jana, haiwezi kutambua kabisa kwamba mke wangu ni mjamzito, amechoka, anahitaji nimpunguzie majukumu, kama akili ziko sawa. Kama akili ziko sawa, huwezi kabisa kusema mke wangu alichelewa kulala, leo mimi ndio niamke mapema nikaandae chai na nini, akimalizia usingizi nimwamshe nimwambie chai tayari. Yaani kama akili ziko sawa, huwezi kufikiria kwamba mke wangu anaosha vyombo, huku kuna nini kinasubiri, huku kinasubiri, ana mikono miwili tu. Mimi ya kwangu pia ina uwezo wa kufanya kazi zingine. Hivi akili zimekwisha kabisa, haukurudishiwa zote za kufikiria, hazipo kabisa. Na mimi nasema kama huwezi kufikiri na kufanya, makosa sio yako. Wakati unarudishiwa akili, kuna zingine hawakusave. Kama umekaa karibu na mwanaume muulize, hivi zimo zote kabisa? Zilirudi zote kabisa, ziko sawa?
Wakiitwa watu wenye akili na wewe uende, au tukwache kwanza, upo kwenye process. Si unajua ukipiga laptop window ambayo ilikuwa imechoka ina nini, ukaipiga chini, unaanza kufanyaje? Kurestore nyingine. Kwani ile ukirestore ni hapo hapo pa pa pa, si inaenda una restore mpaka wakati mwingine inakuandikia na dakika, inakwambia labda lisali moja au dakika, inategemea na ukubwa wa laptop yako. Kuna zingine nusu saa, nyingine dakika ngapi, inategemea. Ukiwa na utu laptop twa Kariakoo, utu twingine ambato hatueleweki wanatuokota wapi. Kupiga window inabidi uwe mvumilivu kidogo, si ndio? Sasa muulize jirani yako, Yesu amemaliza ku restore hiyo window mpya au tukusubiri kwanza, au tukuache kwanza, tusitingise? Kwa sababu mtu akirestore nani nyingine anawaambia mpaka watoto, hey, msicheze bado haijakamilika, msije mkaikatisha. Sasa nauliza, tukupe muda kidogo au Yesu ameshakamilisha? Kichwani mwako kuna window mpya au bado unatumia kale ka window ka zamani ambako kalikuwa kanapiga mke, kanatukana, kanadharau? Au tukwache kwanza? Eti mama, maana kawindo kako ka zamani kalikuwa kavuvuzela. Ukianza kuongea yani ukatizi maneno, mpaka unamwendea na mume wako, nipige, nipige. Yani ulikuwa na kawindo fulani hivi kalikuwa kakorofi kanini, wakati mwingine unamuibia mpaka pesa mume wako kwenye suruali, akitoka safari unamsachi sachi, unachomoa hela unaweka. Unajua kale kawindo kalimtesa sana mume wako. Sasa Yesu amekuja anataka kusevu kawindo kengine. Sasa swali langu, mama wa mama, haleluya, ameshakamilisha, amesevu au tukupe muda kwanza? Unatumia kawindo kapya. Nikisema window tunakubaliana, maana nisia naongea na watu wa kompyuta tu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine ukiona unaishi na mtu kama hasomeki hivi, ujue bado anatumia nini? Window ya zamani, hajarestore window mpya. Bado anatumia kale ka window ka zamani ambako tufaili twake tulikuwa tunafunguka tunarudi. Wako watu hata wachungaji wanajua kuna memba, unajua tu kabisa huyu ni kawindo ka zamani. Yaani hata kuja kwenye kanisa anakuja kwa kuchelewa kila siku. Maana ibada ni niendeleo nisiende, niendeleo mpaka kawindo kanakuja kufunguka pa muda wa ibada umepita. Ndo anafika hapa nakuta mnaendelea katikati ya ibada, anatafuta siti za kukaa. Wala usipambane naye pastor, shukuru. Si kwa kisevu window ile ambayo iko sawa, atakaa sawa. Amen. Kwa sababu window mpya ambayo Yesu anasevu kwenye mioyo yetu ina mafaili ambayo yameongezewa. Kuna mafaili yanaitwa msamaha, kuna mafaili yanaitwa upendo, kuna mafaili yanaitwa maombi, kuna mafaili yanaitwa ibada. Yote yako ndani ya window mpya. Sasa kama huna, alafu watu wanakushangaa, huji kwenye maombi, huji kwenye ibada, huji kwenye nini, huji, kosa sio la kwako, waambie ukweli. Jamani, msinilaumu. Na mimi nikipata window kama yenu, nitakuwa mwana maombi, nitakuwa mtu wa ibada, nitakuwa mtu wa nani. Lakini sasa kichwa changu kina kawindo ka zamani. Haleluya. Nilikuwa namsikiliza rafiki yangu mkuu wa mkoa, sijui yuko Manyara, sijui wapi yule. Yule mtoto wa Nyerere yuko wapi? Yuko Manyara. Ah, wamemhamishia kule. Akapambana na wachawi huko.
Sisemi kuna wachawi kule, ni Watanzania ndivyo wanavyosema, lakini sio kweli. Kwa sababu hata ukienda Sumbawanga na wao wanaogopa Tanga. Ukienda Tanga wanaogopa Sumbawanga, ukienda Sumbawanga wanaogopa sijui wapi. Tunaogopana ogopana hivi hivi. Sasa yule mheshimiwa kuna kamsemo kake fulani hivi, akiona watu wamekaa kama wamenuna nuna, anawauliza, utasikia nitoe miwani, nitoe, nitoe, kutoa, kutoa hoye. Mara nitoe kofia, hoye. Na mimi nitaka kusema haya, kawindo ka zamani hoye. Kanaendeleaje kawindo ka zamani? Umesha katoa au bado ndio kanako unako katumia? Na ngoja nikwambie pastor, Mkristo kama hajatolewa windo ya zamani, utapambana naye sana. Kuna vitu utatamani kuvirestore, lakini capacity ya window haikubali. Amen. Umewahi kuona watu wanaotumia window ya zamani wanachukia mpaka maombi? Sio kosa lake. Unasikia yani wakiomba wanapiga kelele, si walele. Jamani, muhurumieni. Akipata window mpya atagundua kumbe hawapigi kelele. Ni kama ukiwa nje ya Kariakoo, yani unapokaribia nje ya Kariakoo unasikia pale pana kelele, si ndio? Mpaka unasema mbona hawa watu wanapiga kelele? Yaani ukiwa nje unasikia kelele, ukiingia ndani kuna kelele. Unasikia huyu anasema naomba change yangu, huyu anasema hii shilingi ngapi, huyu anasema unaweza kunipunguzia, huyu anasema bei ya jumla, huyu anasema ile nyekundu iko wapi, huyu nataka ya blue, huyu nataka. Kuna kelele pale, ni maelewano. Lakini ukiwa nje ni kelele, ukiingia ndani wanaelewana. Ndio maana usipokuwa ndani ya kiroho, maombi utayaona kelele, utaona usumbufu. Ukiingia ndani utagundua sio kelele. Huyu anasema Bwana saidia watoto wangu, ni kelele sasa. Saidia biashara, ni kelele sasa. Baba bariki kanisa letu, ni kelele sasa. Unamsikia kila mmoja anaongea lugha inayoeleweka. Lakini ukiwa nje ya soko kelele, ukiingia ndani maelewano. Mwambie jirani yako, ingia ndani utaendelea kusikia kelele. Haleluya. Muko hapa mnanisikia? Sasa wale ambao mko kwenye ndoa, punga tena mikono. Unahisi unaishi na mtu ambaye ana window gani? Ujisemee moyoni tu, usitamke kwa sauti. Unafikiri mwenzako unavyomuona ana window gani? Mpya yenye mafaili mapya au bado anatumia window ya zamani? Wa mama mume wako anatumia window gani? Mpya ambayo ana uwezo wa kuwa na akili ya kufikiri au bado ana window ya zamani? Kwa hiyo utu ukiondoka, mtu anabeba unyama. Na siku zote unyama ukitawala hauna huruma, unajipa haki, mimi. Sasa ukidhibiti hiyo mimi, utasonga mbele. Sasa tumesema jambo la kwanza ambalo litatunza ndoa yenu, mjue mwenzako na tabia. Ziko tabia ambazo za wanadamu za asili ziko ndani yetu. Sasa kama huwezi kuzidhibiti zitakusumbua. Kwa mfano, tabia mojawapo, umewahi kusoma Injili ya Yohana mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza, unaweza ukasoma mpaka wa 5 kule, lakini mimi nataka nisome mistari michache nikuonyeshe tabia mojawapo ya mwenzako utakayeishi naye lazima atakuwa nayo. Ni habari ya yule mtu aliyelala kisimani. Alikaa pale miaka mingapi? 38, si ndio? Si ndio Biblia hapo Injili ya Yohana mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe, umjue mwanadamu na ishi naye asikusumbue. Usije ukapoteza mke, ukapoteza mume, ukafikiri huyu sio chaguo la Bwana na tabia hazieleweki. Ziko tabia za asili ambazo ziko ndani yetu. Kwa hiyo asipopewa window mpya ya kudhibiti nafsi, hizo tabia zitamsumbua. Tabia mojawapo ni hii. Anasema, na baada ya hao palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Anasema na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika hiyo birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Anasema na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi, amelala naye zaidi ya muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku gani? Sabato. Ukishuka pale chini, ambapo ndio pointi yangu hasa. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike nini? Godoro lako uende. Sasa unasema, pastor, unataka kusema nini? Moja ya tabia ya mwanadamu ya asili, mwanadamu asili yake ni mlalamikaji. Mwanadamu by nature kuna kitu ndani yake kinaitwa malalamiko. Ni mtu wa kucomplain. Hii imo ndani yetu. Yaani unazaliwa uko nayo. Ndio maana unakuta katoto kanaanza kulalamika kakiwa tumboni. Wamama mlio jaliwa kupata watoto, ukiwa na mimba, mtoto akianza kukua kua, ni kitu gani unahisi huyu mtoto yuko hai? Eh? Bahati nzuri mnatumia lugha nzuri, anacheza. Lakini ukweli kanalalamika kwamba kwa nini akatoki? Mara kapige Pepsi, mara nini, mara nini. Yaani kako tumboni kanalalamika kuchelewa kutoka. Na hata kakitoka kanalalamika kamekuja nje kufanya nini? Kanalia. Kakilia kukalea ni malalamiko, kanakuwa kwa kulalamika. Ukikanyonyesha maziwa siku hiyo labda hujala vizuri, kanalalamika kwa nini hayatoki, kanapiga sometime kanang'ata, yani utafikiri kamelipa bili. Kasipopata usingizi kanalalamika, paku kabembeleze kalale. Kanapotaka kula uji kanalalamika, wakati mwingine unabana pua nini, unakalisha kwa tabu. Kakikua kameanza kujitambua, malalamiko nayo yanakuwa, yanaanza kujitambua.
Kuna wakati unakapa nyama hakaliziki na kalioshika, kanalalamika kameiona nyingine, nataka hii, we maliza hii. Unakapa nyama upande huu, unakapa nyama upande huu, lakini kasione mwingine ameshika na hii. Yaani wakati wote kanalalamika kwamba hakatendewi haki. Unakapa chai ujajaza, unajaza, umejaza sana. Unakapa kwenye kikombe cha buruu, nataka chekundu. Kamemuona mwingine pale, unawahamashia, haya we chukua hii, we chukua hii, na mwingine naye uliyechukua umechukua yangu. Yaani chai ni ile ile, ujazo wa vikombe ni ule ule, lakini ndani by nature kuna tabia ya kulalamika. Amen. Umeona wale ambao bahati mbaya hatuna uwezo wa kujenga nyumba ambayo inakuwa na chumba cha kila mmoja, kitanda cha kila mmoja, mablanketi ya kila mmoja. Wakati mwingine tunatoka mbali, unawaraza watoto watatu, mmoja upande huu, mwingine hapo, mdogo katikati. Lakini bado kanakuita usiku, kalalamikaji, mama nini, wamevuta blanketi. Unakuja hapo unakuta kenyewe kapo katikati, huyu wa huko amejifunika, huyu amejifunika, blanketi imepita hapa juu, yeye yuko hapa katikati. Hasa wamevutia wapi? We uko katikati. Ukisema mbona upo katikati, uko chini. Hasa chini nani kavuta? Wewe ni mfupi, wao ni warefu. By nature mwanadamu ni mlalamikaji. Amen. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni walalamikaji wakati wote by nature. Sisi ni walalamikaji. Hata hivi naongea, umelalamikia watu barabarani. Wakati unaendesha ulitaka wakuachie barabara yote. Boda boda wakaindika, unaona ng'ombe hii. Sijui na nini, yaani watu wengine akili za bata kabisa. Yaani mwingine amesimama, anasimamaje hapo? Sio kituo. Yaani umefika hapa unalalamika. Mwingine ulikaa kwenye daladala unalalamika, umekaa na munene. Yaani watu wengine ni wanene mpaka wanatubana. Sasa akonde kwa ajili ya Hai. Siku moja tupo kwenye ndege, kijana mmoja analalamika eti kwa nini amepanga kukaa na wanene, eti mimi ni munene. I don't like, I don't. Sasa wote tumekata tiketi, na bahati nzuri siti za ndege wametutenganishia. Kuna kitu kinarara hivi, kingine kinarara hivi, unakaa katikati ya vile vinani viwili. Sasa mimi nimezidije haya machuma sasa mpaka mtu aniambie niko na munene? Mwanadamu by nature ni mlalamikaji. Muulize jirani yako, umelalamika mara ngapi kutoka asubuhi? Yaani umelalamika mshahara umechelewa kuingia, umelalamika wakikuaishia wanawaisha ili uishe mapema, sijui wamefanya nini. Umelalamika sijui wapangaji hawajatoa pesa, sijui nani. Unalalamika kwa sababu watu wasikulaumu kwa kulalamika. Kulalamika ndio nature. Tumeumbwa kulalamika. Hujawahi kuona sisi wa baba huwezi kutulia ukifika nyumbani kama hujalalamika. Wanaume wote, wewe angalia hata sura zetu zimekaa mkao wa kutafuta matatizo. Yaani ukiangalia mwanaume sura imekaa mkao wa shari, inatafuta matatizo. Akiingia ndani watoto wanamchangamkia, baba karibu, hey daddy, hey, utasikia hey. Yaani anatafuta matatizo. Hey, baba pole na kazi, hey. Sijui nini, hey. Anatafuta matatizo ayapate. Akiona hapati anaanza kugombana kupitia TV. Mmeweka sauti kubwa, nani amewaambia hii ni studio? Yani sauti, yani sauti. Watoto wanachukua remote wanapunguza. Nafikiri studio hii.
Anakaa. Akikaa anaanza tena kuomba remote. Naomba remote. Yaani tuongeze sauti. Sasa mnasikia hapa. Hii sauti iko chini. Baba, tuliweka juu. Alilalamika. Mbona yani apate kanafasi. Anaweza kaanzia sahani. Ameikuta sahani watoto wameacha hapa. Mama nani? Hii ndio sehemu ya kuweka sahani. Hii ndio sahani. Sasa sahani iko kwao. Haijawa kwa jirani. Kama umeikuta hapo, okota ipeleke nakokaa. Walioko nakula ni watoto wako wewe. Sasa anaanzisha kikao, anakuwa chama ni yeye, sekretari yeye, memba yeye, ajenda sahani. Anaenda chumbani, yani sahani mnaweka ovyo ovyo. Yani anabadilisha nguo sahani. Yani nyumba watu ni wachafu. Apate aina ka kulalamika. Wale wa mama ambao wanawafanya kazi wa ndani, akiingia tu anatafuta shari. Apate tu kanafasi ka kumlalamikia. Umepika? Mbona umesonga ugali mapema? Ulitaka upoe. Akimkuta hajasonga. Sasa hujasonga, ulikuwa unafanya kazi gani? Yaani wewe mtoto, paka paka. Hai. Mwangalie jirani yako, mwambie umejipangaje leo kwenda kulalamika. Kwa hiyo unapoishi na kiumbe kinaitwa binadamu, malalamiko ni nature yake. Ndio maana pastor, kuna wakati unahubiri dakika 15, unasema leo wacha ni wa surprise. Una summarize mahubiri dakika 15, unasema tukae. Yaani sisi tutoke nyumbani tuje kuhubiriwa dakika 15. Kama alikuwa hajajiandaa, angewapa vijana, kuliko kutuhubiria dakika 15. Amefilisika huyu. Hana mahubiri, mafunuo yameisha. Haya, unasema leo ngoja niwapigirie. Unawapigiria lisali moja na hivi mchungaji anafikiri kanisa lina hama. Yaani anahubiri utafikiri tunakufa leo kesho. Sisi mchungaji tupo. Tuhubirie kidogo kidogo, kwani tunaenda wapi? Tuhubiri. Hawa ndio viumbe. Hawa ndio viumbe. Ukihubiri muda mrefu wanalalamika. Ukihubiri kidogo wanalalamika. Ukiwawaisha nyumbani wanalalamika. Ukiwachelewesha wanalalamika. Ukizipa kwaya nyimbo mbili mbili wanalalamika. Wakiimba wimbo mmoja wanalalamika. Ukisema tuombe kwa pamoja wanalalamika. Aombe mtu mmoja, kwa hiyo anatuwakilisha matatizo yetu. Sisi wengine tutaomba saa ngapi? Wanalalamika. Ukiwaimbisha mapambio mnaturusha rusha na joto hili, wanalalamika. Tuimbe wimbo wa kitabuni, tunasimama kama maafande. Ibada gani imepoa? Wanalalamika. Yaani ukiishi na viumbe hawa, hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Mwambie Mungu anipe neema ya ziada, kwa sababu unaishi na kiumbe ambacho ni mlalamikaji. Wamama mengine mwe mnatusamee wanaume, unawaisha chakula, tunakula mapema usiku tunasikia njaa. Unachelewesha chakula, tunakula na mizimu. Chakula gani tunakula katikati ya usiku? Yaani ni shida. Umesonga ugali mgumu, huu ugali wa Kisukuma bwana, ugali mgumu kama tofali. Hapa ni Dar es Salaam, hatupasui mawe. Unaweka ka ugali laini, ugali ukila hata tumboni haushiki. Yaani utafikiri uji. Yaani unakaanga mboga na mchuzi, mboga zinaelea kama bahari. Weka kamboga kidogo kamekauka. Unaweka kamboga kakavu, mboga gani haina hata mchuzi. Yaani kwa kweli. Mwangalie tena jirani yako. Mwambie hivi, kuishi na wewe nitafika. Ngoja nikwambie ukweli. Mbinguni na uhakika utaenda. Mbinguni utafanyaje? Utaenda. Ila utafika umechoka sana. Pastor, kiti chako kipo. Yesu amekiandaa. Malaika wanakifuta. Utaenda kukikalia.
Ila wasiwasi wangu utaenda kukalia mgongo. Yaani umechoka. Ndio maana ukisoma Biblia muwe mnaielewa. Inasema tutafutwa machozi. Sema ukweli. Machozi kwa sababu ulilizwa na ng'ombe. Machozi ulilizwa na nani? Ni machozi ya misibani kweli? Machozi ya kuishi na huyo jirani yako huyo. Ndio maana ukisoma Biblia inasema tutavikwa taji. Unafikiri utavikwa taji ya nini? Unafikiri nitavikwa taji kwa sababu nilikuwa nahubiri hapa? Nitavikwa taji kwa sababu nilifaulu kuishi na viumbe vilalamikaji, alafu nikafika mwisho wa safari bila ku give up. Yesu atasema hukukata tamaa, havikukukatisha tamaa vile viumbe, pokea taji. Angalia jirani yako, mwambie una taji yangu, una taji yangu, kwa sababu nitaipata kwa kuishi na wewe, kwa kuvumilia. Mwanadamu ni kiumbe ambacho unaweza ukakata tamaa. Sasa huyu amekaa kwenye kisima miaka 30 na ngapi? 38. Hebu nikuulize swali. Unajua leo tupo kwenye semina, tuwe tunaongea, tunajadiliana. Hivi umewahi kujiuliza swali, kwa nini alikaa miaka yote hiyo halafu familia walimwacha? Hivi unataka kuniambia kwenye ukoo wake hapakuwa na watu wenye huruma? No, lazima tufikiri, kwa sababu tumepewa akili ya kufikiri. Mpaka wamemwacha ni kutokana na malalamiko, usumbufu. Yawezekana ile mara ya kwanza walienda naye, wakakaa naye pale, wanasubiri malaika ili akitibua watumbukize waende naye nyumbani. Lakini inawezekana, kwa sababu kwenye theolojia tumeruhusiwa kusema inawezekana kama kuna mahali hukuwepo. Na mimi nasema inawezekana ili kukwepa uongo. Inawezekana. Inawezekana walijaribu wakati malaika ameshuka, wanyenyue godoro waende wamtupe huyu jamaa mule aweze kupona. Lakini mlalamikaji, yawezekana walipomwona hey, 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 mnaniinua namna gani? Mnaniinua namna gani? Bwana mnaniinua haraka. Bwana hamwendi pole pole. We, malaika yuko mle, watu watawai. Hey, kama mmechoka mniache. Hey, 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 hey. Watu wakatumbukia, wakapona. Wakasubiri tena. Usumbufu ule ule. Wakasema, hey, hatuwezi kuacha shughuli zetu, tuna familia na watoto. Pambana na hali yako. Wakamwacha hapo. Mwaka wanga alitaka kuozea kisimani. Nafikiri ndio alikuwa sasa kiranja wa kupanga wagonjwa wapya wanaokuja. We lala upande ule, sisi ni wazoefu hapa, tumekaa muda mrefu. Mwisho Yesu akajua huyu jamaa ataozea kisimani. Akafika pale, anamuuliza swali simple simple, kama lile ambalo mke wako anakuulizaga simple, lakini kwa kuwa ni mlalamikaji unashindwa kujibu swali, unaingia kwenye malalamiko. Mke wako anakuuliza unasikia njaa, nipike chakula gani cha fasta ule? Kitendo cha kukuuliza unasikia njaa, kwa ulifikiri mimi sisikii njaa, mimi niwe kutoka asubuhi kwa we, yote hayo ya nini? Unatumia energy kubwa ambayo haikusaidii. Hivi wewe ukisema ndio, kuna shida gani? Nikukaangie mayai na ugali, ndio, kuna shida gani? Mpaka unaniuliza nini? Kwani wewe hujui wajibu wako? Kwani wewe nilikuleta hapa kwa kazi gani? Unashindwa kufanya. Kwa. Njaa inakusumbua, umeongeza na energy ya kupambana. Kiumbe hiki. Ai, kuna kazi. Sasa Yesu anamuuliza swali simple. Unataka kuwa mzima? Hata kama hakutaka kuitika kwa maneno, angeitika. Kwa sekunde ile ile angepona, angeenda.
Sasa anaanza malalamiko. Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima? Anaanza kulalamika. Asema, nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia malalamiko yangu. Ndugu wameniterekeza, sina mtu wa kuniweka birikani. Anashtaki ukoo wake. Hajamaliza kesi ya ukoo, amehamia kesi nyingine. Anasema alafu Yesu, bahati nzuri umekuja. Wako watu hapa sio wastaarabu, hawafuati foleni. Mimi nimekaa hapa miaka, hawa nisubiri niende polepole nitumbukie. Nashangaa tu chwa. Yesu akajua huyu jamaa ana mashtaka mengi. Beba godoro. Unafikiri kwa nini Yesu akumwambia acha godoro wenzio walalie? Hivi kwa kichwa hiki angeamua kiache godoro, hivi huo moto ambao ungewaka hapo ungewakaje? Yaani kwanza kungekuwa na kesi kubwa. Angesema ehe, umekuja kunyang'anya godoro langu, umekuja kwa. Sasa Yesu akasema hey, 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 beba godoro. Hai. Sasa amebeba godoro, anafika nje, wanamuuliza, wewe leo ni siku ya Sabato, kwani umebeba godoro? Hivi kwa mtu uliyepona, Mungu amekutendea muujiza, kulikuwa na haja ya kumshitaki Yesu kweli? Kwa sababu moja ya mashitaka Yesu alishtakiwa siku ile anasulubiwa ni pamoja na hili shitaka la mbeba godoro. Akawaambia, habari ya mimi kubeba godoro siku ya Sabato sio kosa langu. Yuko mtu humo ndani ndiye amenitendesha hii dhambi ya kubeba godoro siku ya Sabato. Kwa hiyo kama ni kupambana naye, yuko humo. Hivi Yesu angekuwa muhuni, si angemrudisha huyu jamaa kwamba he, kumbe rudi ulale kwenye kagodoro kako uendelee na biashara yako. Lakini jamaa amesaidiwa, anamshtaki Yesu, anasema ndiye aliyesababisha mimi nibebe godoro. Yeye angewaambia, jamani, mimi nilikuwa mgonjwa miaka yote humo, nimepona, natakiwa niende nyumbani. Sasa godoro namwachia nani? Angejitetea yeye kama yeye. Anashitaki Yesu. Aliyenifanya nibebe godoro ni nani? Yuko humo. Hawa ndio viumbe, hatukiwasaidia watakuangushia kesi, watakulaumu. Fanya mazuri yoyote utakayoyaweza. Viumbe hawa. Ndio maana jamaa mmoja aliyetenda wema wakamfanyia vibaya, akaja na msemo, tenda wema nenda, malipo utalipwa wa. Ai. Siku moja niwakuta hawa vijana wanaokota haya machupa, amebeba mzigo. Sasa mimi nikataka kumtia moyo kwa kazi anayofanya. Ni baba kabisa, unaona kabisa huyu ana familia. Nikachukua hela nampa. Alivyoinyakua ile hela, kama vile nilikopa kwake kwa muda mrefu, alafu imechelewa kulipa, alafu ndo namlipa. Nikampa, kachukua safari. Anasema asante, yuko mule. Sema asante. Sio. Sasa nikauliza, kosa nililofanya nini ni sasa? Lakini nikakumbuka anayepaswa kusema asante sio yeye. Anayepaswa kusema asante ni mimi. Amen. Ngoja nikwambie kitu kigumu sana. Ukimtendea mtu mema, hawa viumbe hawa, usitarajie shukrani sana. Ukitenda jambo jema lolote, uishukuru nafsi yako kwa kufaulu kushinda mtihani.
Kwa mfano, mtu mmoja alimsaidia mlemavu wa miguu, akamkuta anatembea na magongo, akamwambia, akasimamisha gari, akasema unaenda wapi? Akasema kijiji cha mbele. Utafika saa ngapi? Akasema ndio hivyo, mtaenda. Akasema haya, ingia kwenye gari nikusogeze. Akachukua magongo yake akayaweka, akambeba yeye, akamkalisha. Safari kaendelea. Wanaenda, walipofika pale ambapo yule bwana alikuwa anashuka, akasema ndio hapo. Akashusha magongo, akamsaidia na yeye akashuka, akakuta naenda. Akamuuliza, wewe mbona usemi asante? Akasema mimi nakushangaa, naondoka hata usemi asante. Akasema wa kusema asante hapa ni nani? Akasema ni wewe. Akasema mimi tena? Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu ungeniacha pale nafsi yako ingeteseka mpaka mwisho wa safari. Uliponibeba na mimi nikakubali, nimeiponya nafsi yako. Kwa hiyo ulivyonishusha unishukuru kwa sababu sasa hivi unaondoka moyo wako mweupe. Akamwambia niambie asante. Akasema hey, kweli asante. Akasema hey. Akaenda. Maana yangu ni nini? Ukitenda wema, kinachofanya utende wema, umeishinda nafsi yako iliyokuwa inajitetea, alafu kaishinda ukafanya wema. Kwa hiyo hatutendi wema hivi hivi, tunatenda wema kwa sababu wema uko ndani yetu. Kile kitendo ni kufanya practical ya wema ulio ndani yako. Kwa hiyo ukifanya practical useme asante Mungu, wema wangu uko hai. Sentensi ngumu. Sentensi ngumu. Nirudie. Tunatenda wema sio kwa sababu nyingine. Tunatenda wema kwa sababu wema uko ndani yetu. Sasa ili wema uwe hai, unahitaji kufanya practice. Kwa hiyo unapomtendea mtu wema, unautenda wema kwa sababu ndani yako kuna wema. Ule wema ulio ndani yako umefanya practical. Kwa hiyo unapaswa kushukuru Mungu kwamba wema wangu umefanya practical. Ndio maana wataalamu wakasema wema ni akiba. Sasa kama wema ni akiba na ukatenda wema, kwa lugha nyingine umejiwekea akiba. Hivi wa kushukuru ni nani? Aliyekusaidia kuweka akiba? Nawapenda sana wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnampenda Mgogo pia? Nawapenda sana. Yaani nimetokea kuwapenda sana. Mungu awabariki sana. Naamini tumejenga daraja. Tutakuwa tunakuja nikipata kanafasi napita hapa siku ngapi naenda napita hapa. Hii itakuwa ni sehemu ya kanisa langu pia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo unaishi na viumbe ambao ndani yao by nature wamezaliwa kulalamika, ni walalamikaji. Inawezekana huwezi kunielewa, ngoja nikupe mifano mingine kidogo. Umewahi kusoma habari ya kitabu kile cha Hesabu 14 mstari wa kwanza? Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa katika safari, maandiko yanasema ulifika wakati wakaanzisha kilio, wanalalamika kwa nini Mungu aliwatoa wapi? Wakati ukirudi kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari ule wa 9 na wa 10, Biblia inasema, kitabu kile cha Kutoka 3:9 na 10, Biblia inasema wana wa Israeli walimulilia Mungu awatoe wapi?
Kutoka walimulilia Mungu awatoe Misri. Hesabu wanamulilia Mungu na kulalamika kwa sababu aliwatoa Misri. Hawa ndio viumbe. Kilio cha kwanza nitolewe. Kilio cha pili, kwa nini nilitolewa? Si ndivyo wanandoa tunavyolia? Eh? Si ndio kilio cha wanandoa? Kilio cha kwanza, baba, baba hawa, baba nipe, nipe, nipe mwezi, baba, baba, navunja nguvu za giza zinazozuia nisipate mume, nisipate mke, nazivunja, navunja mizimu, na disconnect, I disconnect. Haya, Mungu anasikia, anamletea. Wamekaa miaka mingapi? Baba, baba. Maombi yamegeuka tena. Kwa nini ulinipa huyu? Hey, hey, hey. Kuna wakati Mungu anatuangalia. Umewahi kuona kuna sentensi moja Yesu alikuwa anaongea, anasema hiki kizazi nikifananisha na nini? Yaani alitafuta tunavyofanana hakuviona. Hai. Hey. Mungu ana kazi. Haleluya. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho tabia ya kwanza ambayo iko ndani by nature, mwanadamu ni mlalamikaji. Ndio maana akikosa vya kulalamikia anajilalamikia na yeye mwenyewe. Umewahi kuona mtu ambaye anasema mimi ni mweusi nimezidi. Ai. Sijui nitapata wapi karolaiti. Ai. Akijichubua tena, hey, nimeharibu ngozi yangu. Yaani chochote anachokifanya, akiwa mwembamba anatamani kitambi. Mungu anampa kitambi, anakipeleka jimu kupunguza kitambi. Kuna wakati Mungu anashindwa akuweke wapi. Sisi tunatamani mwili wa kijana wetu, kama Mungu akakupa kamwili yako, ukivaa suti zinakaa, ukivaa tunguo tunakaa, ukivaa katisheti kanakaa. Na yeye anasema baba, unipe nile niwe angalau na kakitambi kakufutia kioo cha simu. Wamama wanene wanawaonea wivu wembamba, nao wembamba wanasema wanene wanalinga. Hata kucheza wachezi sana, wanatikisika tu. Wakati mama mnene anasema jamani wembamba, jamani kama katwiga kambuga. Kwa duniani kila mtu anateseka, kila mtu. Ndio maana siku moja niliwaambia watu falsafa hii, Mungu ametuweka kila mmoja anatamani maisha ya mwenzake. Ndio maana matajiri hawali vyakula vile ambavyo tunafikiri sisi. Madaktari wamewakataza vyote. Wanawaambia usile nyama, utapata usile mayai, usinywe sana majuisi, achana na soda, achana na ini, achana na hii. Kwa hiyo nakula nini? Chukuchuku, sijui nini, chayane, chayane. Maskini naye alitaka kulizika na chukuchuku zake na nini. Dokta anasema jitahidi kula mayai, jitahidi kula nyama, jitahidi kula, jitahidi. Yaani kila mmoja uteseke. Yaani mwenye hela ameteswa, amevurugwa, anaiangalia minyama anasema walinizuilia.
Anaangalia majuisi, hey. Anaangalia hii misoda, migari ya soda ikipita, hawezi. Masikini naye walimwambia kunywa soda uongeze sukari, kunywa nini, na yeye akiangalia migari anasema ai, nani anishushie moja. Kwa hiyo wote wanatamani gari la soda. Tajiri anatamani, hawezi kunywa, amezuiliwa. Masikini anatamani, hawezi kuzipata. Muulize jirani yako, mwenzangu uko upande gani? Wamekuambia ongeza au wewe ndio punguza? Haleluya. Yaani ukisema mimi nitakuwa natembelea gari kila wakati, wanakuambia fanya mazoezi. Manake utembee kwa mguu. Ndio maana sasa hivi watu wametafuta yale mashine, wanakimbia humo ndani. Njoo tu barabarani tusalimiane, tembea tu. Pia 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 na mashine. Yale hayawezi kukupa mazoezi kamili. Mungu ameiseti dunia itupe mazoezi. Kuna mahali unainuka, kuna mahali unatembea, kuna mahali unateremka kwenye kabonde, kuna mahali utainuka na kaza misuli hapa, kuna mahali utaruka mtaro, yani utafanyishwa mazoezi yote huku mitaani. Lakini ile pia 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 kuna vitu na vikosa. Njoo tu mitaani. Unaenda, kuna jamaa mmoja ana gari nzuri na nini, mtu tajiri akibeba vitu, yani yeye hawezi kubeba vitu kupakia kwenye gari. Kila kitu, hey, beba, weka, hey, hey, hey. Akifika nyumbani, shusha, hey, shusha. Akishusha kimaliza, anavaa nguo za mazoezi, anaenda kunyanyua mavyuma. Sasa unajiuliza, yani kuna wakati ndio unaelewa hakuna mtu mwenye akili timamu. Wote tuko na akili nusu nusu za kututosha kuvukia magari, kufanya nini, kukumbuka kitanda chako na nyumba yako, lakini akili za kutusaidia kila mmoja ana nusu nusu. Sasa umeshindwa kupakia michere kwenye gari lako ambayo ingekupa mazoezi, unanunua michuma undo, alafu unalipa kushusha mizigo, unasema hiyo sio kazi yangu. Unaenda kunyanyua michuma alafu unalipwa, unalipa. Kule ndio wanakuambia inama, inama, inama. Hivi ungeamua asubuhi uamuke upige deki nyumba yako kwa kuinama na kuinuka, nyumba imetakata, mazoezi umefanya, umlipi mtu. Kwani kule kuinama kupiga deki na kuinama kule jimu tofauti yake ni ipi? Kwa sababu hiyo ya kuinama kupiga deki hulipi, kule unalipa. Eti yale ya kisasa, haya ya kuinama ya kishamba. Kwani kinachotakiwa si ni kunyosha masosi hizi za huku na mgongo, uinuke nyumba yako yote ili ukipiga asubuhi vyumba vyote mpaka ukapiga nje ni zaidi ya jimu. Nasema Mgogo wakati mwingine anafundisha ujinga, lakini ujinga una akili. Unakusaidia tu. Ujinga wangu una akili, unakusaidia. Leo tumeangalia jambo moja. Ni kiumbe kilichojaa malalamiko. Kwa hiyo ukiona mtu mnaishi naye kwenye nyumba, mlalamikaji, mlalamikaji, ni nature. Ameshindwa kucontrol nini? Nafsi yake. Ndio maana ulalamikaji wake unaonekana. Sasa hivi nimekufundisha haya, utakuwa unajifunga breki mwenyewe. Ukianza kulalamika, ndo mimi. Hakuna haja ya kulalamika, hakuna haja ya kutoa maelezo. Wakati mwingine toa maelezo tu, fafanua jambo. Sasa wewe hata jambo kadogo umenuna. Mama mmoja aliamua kumwacha mke wake, mume wake, mama amemwacha mume wake kisa dawa ya mswaki. Dawa ya mswaki. Sasa hivi wamegundua baada ya kuona watu wanagombana mambo ya miswaki miswaki, wametuletea tule tumashine twa kutunza mswaki na dawa yake. Kwa hiyo unachukua mswaki, unaminya hapo, kale ndo kanakupa dawa, unaenda, ili kupunguza migogoro kwenye familia. Mumekaona kale wanatuuza. Unaweza hata ukakaagiza wakakuletea nyumbani.
Kana mahali pa kuweka mswaki, una hivi mswaki unakaa kwenye kabox, haupati bakteria. Ukitaka kuna nini unakatoa. Sasa mama alimwacha mume wake. Unajua wale mliosoma haiba za wanadamu, mnazifahamu zile haiba? Haiba nne za wanadamu. Choleric, sijui melancholy, sijui phlegmatic, sijui sanguine. Sasa kuna wale akina sanguine ambao ni watu rafu, vitu vyao hawapangilii. Umewahi kuona sanguine kiatu kimoja kiko sebuleni, kingine kiko chumbani, soksi moja sijui iko wapi nyingi, mpaka asubuhi anaamuka amekikuta kimoja, anasema sijui kingine, sijui kingine. Yaani wale umewahi kuwaona wale wa mama sanguine, hata mwiko wa ugali ajui uko wapi. Maji yakichemuka ndo anatafuta mwiko, mwiko. Anagundua hata alikuwa bado hajauosha, anachukua kisu prra, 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 anaanza kusonga. Ugali umeiva ndo anauliza sahani, sahani. Anagundua nazo alikuwa bado hajaosha. Anaosha mara moja, huku ugali uko kwenye moto, yuko anapambana na sahani. Akitaka chumvi ni ya kutafuta, akitaka hiki ni cha kutafuta. Yaani hawana mipangilio. Sasa huyu mama aliolewa na mwanaume sanguine, hao watu ambao sio watu wa utaratibu, sio watu wa nini. Alikuwa akiingia bafuni anaminya dawa katikati tu. Yeye anachotaka dawa itoke. Mama amezaliwa kwenye hawa akina melankoli, yani yuko smart. Anataka dawa itoke chini, minya pole pole mpaka iishe yote. Sasa akawa naenda bafuni anakuta kinani kimeminywa katikati. Hakuwa anakwazika kweli. My husband, what's wrong? Sasa ni nini? Nini? Mwisho akasema nini ya nini kuteseka? Akaamua kudivorce. Korogeti ikavunja ndoa. Sasa angejua haya mambo ilikuwa rahisi tu. Nunua dawa mbili. Ya kwako minya unavyotaka, ya kwangu nitakuwa nakaa nayo. Na minya weka kwenye kapochi kangu nisisumbuliwe, akili yangu iwe smart, sitaki. Sasa anakosa mume. By nature mwanadamu ni mlalamikaji. Kwa hiyo usiache mke, usiache mume kwa sababu ni mlalamikaji. Ndivyo walivyo. Kama hawezi kudhibiti nafsi, atakuwa na kulalamikia hata vitu vya kijinga tu. Amen. Swali la kwanza, kuna mtu aliuliza, je, naweza kuolewa hata nikiwa mtu mzima na miaka 40 na kitu? Jibu ni ndio. Kuolewa hakuna muda. Inategemea mnaoana mna malengo gani. Kuna wale watu ambao wanaoana hawataki watoto, walishazaa huko na nini na nini, wanataka kupata wake au waume wa uzeni. Labda mwenzako alikufa, sasa umekuwa mzee, huwezi kukaa peke yako, unatafuta mzee mwenzako, mnamaliza mwendo. Maana yangu ni kwamba umri wa kuoa haupo, isipokuwa tunawashauri vijana, kama una malengo ya kuwa na watoto na nini, usioe mama ambaye ana miaka 60 na kuendelea, utajipotezea muda. Tafuta binti ambaye utapata watoto. Maana vijana siku hizi wanataka kamserereko. Yaani wanasema haya mashangazi ndio mazuri, mashuga mami ndio mazuri, hayadai za kusuka, hayadai kodi, yalishajikamilishia. Sasa we mume wake ambaye aliishi naye walikula maisha mpaka hapo. Sasa wewe ndio unataka ukamalizie maisha na mjane kweli? Jamani, kijana mdogo, mwache mjane ampate baba mmoja mwingine na yeye ambaye umri umeenda, na yeye labda na yeye ni mgane, wamalize mwendo. Kijana mdogo unaoa miaka 60, wakati sisi tunakusubiri upate watoto na wajukuu. Amen. Hao ndio tunawashauri hivyo. Lakini kama mtu yupo kwenye umri wa kuweza kuzaa, unaoana naye tu. Haleluya. Kuna mtu ana swali katika yale niliyokuwa nafundisha, viumbe mwanadamu mlalamikaji, au jana tulifundisha watu wa ndoto, ndoto yako alafu kajikuta huko mikononi mwa mtu ambaye Kama sio wa ndoto yako. Kuna mtu ana swali? Uliza tu ukiwa umekaa, hamna shida.
Asante mwalimu. Swali langu ni kwamba kuna somo lisema kwamba kila mtu anatengeneza mtu kwenye kichwa chake wa ndoto yake, kwamba mtu akitaka kuoa au kuolewa, kuna mtu ametengeneza kwenye kichwa chake mtu wa ndoto yake, lakini badala yake anajikuta anaolewa na mtu mwingine au anaoa mtu mwingine. Je, ni kitu gani kimesababisha hajaenda na mtu wa ndoto yake? Na kwa sababu baadaye anasema huyu sio wa ndoto yangu, lakini kaingia mpaka ukapanga process za harusi na kila kitu kikafanyika, lakini baada ya tibuli tibuli ile huko mbeleni anasema huyu sio wa ndoto yangu. Ndio naomba unisaidie hapo.
Sasa iko hivi, shida ni wrong idea, kufikiri kuna mwanadamu duniani ambaye yuko perfect. Unajua kinachotusumbua, nilisema kwanza mtu anakuwa na mtu kichwani, si ndio? Amemuumba. Siku zote yule wa kichwani hana kasoro, hakosei, hana mapungufu. Si umemuumba wewe? Lakini siku utakapooa, hutaoa uliyemuumba wewe, utaoa aliyeumbwa na nani? Na Mungu. Na katika wanadamu wote sisi ambao tunaishi, kila mmoja ana mapungufu yake. Amen. Ndio maana nilikwambia Mungu anasema Adamu, nitakupa msaidizi. Hivi kitu kinachosaidiwa si kimekwama? Si kuna mahali mambo hayaendi? Sasa kama kimekwama kinaletewa usaidizi, maana yake kiko na shida, kimeletewa msaidizi. Sasa nilisema jana, bahati mbaya yule aliyeletewa msaidizi, kumbe na yeye pia aliyeletwa kusaidia, na yeye anataka kusaidiwa. Kwa hiyo wote watafuta msaada, wamekutana sehemu moja. Kwa hiyo kila mmoja anaanza kuona huyu mbona anisaidii vizuri, na huyu naye anasema mbona na wewe unisaidii vizuri. Lakini kumbe niliongea juzi nikasema ndoa ni project. Project gani? Kwamba Mungu alikuletea mtu mwenye madhaifu na mapungufu yake, wewe ndio umlee, umtunze. Sasa sisi kinachotushinda, sisi hatutaki hiyo kazi ya kulea wenye matatizo, tunataka tupate walio perfect. Sasa hao walio perfect hawapo, labda usubiri Mungu aumbe dunia nyingine alete second creation. Lakini hawa tuliopo wote, kila mmoja ana matatizo yake, kila mmoja na mapungufu yake. Sasa kinachofanya useme huyu sio wa ndoto, kwa sababu yule wako wa kichwani ulimplani mtu ambaye hatakosea, atakuwa perfect, atafanya kila kitu. Lakini kumbe unakuja kugundua huyu uliyemuoa ni binadamu wa kawaida, na yeye alikuwa na mtu kichwani ambaye hatamsumbua hata nini, amejikuta yuko mikononi mwako na yeye. Kwa ndio maana wanandoa kila mmoja ukimuuliza huyu ni yule wa ndoto yako, kila mwanandoa atakwambia huyu sio sana, kwa sababu yule wa kichwani alikuwa perfect, alikuwa hana shida, lakini huyu ana mapungufu. Kwa hiyo unachopaswa kujua ukiingia kwenye ndoa, ujue Mungu amekuleta kwenye wito wa kumsaidia mapungufu ya mwenzako. Utakuwa unadili na mapungufu yake. Sasa sisi hatuna muda wa kudili na mapungufu yake, tuna muda wa kutaka mema, mazuri, manini kutoka kwake. Mapungufu ni kero kwa sababu hatukuyatarajia. Lakini kumbe wewe ni wito umeenda hapo kutatua matatizo ya huyu, kuyavumilia, kutafuta njia ya kuyasolve, kutatua njia ya kwenda ili mfike mbali. Kwa hiyo rafiki yangu, kumpata aliye perfect, hana makosa. Kijana mmoja aliniambia, Pastor, unanishaurije nipate mwanaume aliyenyoka? Nikamwambia, binti, kachukue fomu uwe sister kwenye kanisa la Catholic. Akasema, unamaanisha nini? Nikasema, huyu unayemtaka Mungu hajaumba bado. Kwa hiyo we nenda kafanye kazi kule Catholic, ufanye kazi ya kuchanganya mivinyo na kuandaa mikate na kuwapeleka watu kwenye kitubio.
Wakatubu kwa padri. Lakini viumbe hawa unaowaona wanaume wote, nikiwemo na mimi, wote tuko na shida. Akasema, ha. Nikasema we mama, dada, binti yangu, jiandae, chagua aliye nafuu. Lakini kumpata ambaye amenyoka hawapo. Wote tumepinda kama dawa za mbu. Wewe tafuta tu ambaye mipindo yake sio mikubwa sana. Lakini ukifikiria kuna mwanaume ambaye amenyoka kama rura, hawapo. Sasa, hey, mchungaji sasa ni kama unanikatisha tamaa. Nikasema pana. Nikasema muulize hata mama yako, alipata baba yako aliyepinda, lakini wameenda mpaka hapo walipo. Nikamwambia ndio maana kwenye ndoa kuombana misamaha lazima kuwepo, kusameheana lazima kuwepo, kuvumiliana lazima kuwepo, kwa sababu unaishi na kiumbe cha zigizaga. Leo kinaamuka vizuri, kesho kiko tofauti, kesho yani mwanadamu ni zaidi ya kinyonga. Unaweza mkaagana asubuhi, kwa heri bye, mwa, ukafikiri atarudi hivyo. Anarudi jioni uso wa mbuzi. Unajaribu kusema, hey, toa mdomo wako hujapiga mswaki. Unajiuliza, hivi aliyenibusu asubuhi ni nani? Na anayenikataa ni nani? Mwanadamu yani ni kiumbe. Nitawaambia kesho wakati nafundisha tabia ya pili, mwanadamu ni kiumbe kisichotabirika. Nitawaambia hiyo kesho. Kesho ni vijana. Yeah? Jumamosi. Jumamosi sisi tunakutana hapa asubuhi. Yeah, nitawaambia mwanadamu ni kiumbe kisichotabirika. Nitakwambia tabia ya mwanadamu ambavyo haitabiriki. Ili be careful kuishi na kiumbe hiki. Nitakufafanulia vizuri Jumamosi. Mwanadamu alivyokuja asubuhi sivyo atakavyokuja jioni. Ulivyoagana naye mchana sivyo baada ya masaa mangapi. Ni kiumbe hakina kara. Mwanadamu ndio kiumbe hakina kara, hakuna. Ndio maana kuna wakati mnamuona pastor, kuna Jumapili hapo mnasema pastor leo. Yaani wakati wote anafundisha na tabasamu. Kuna siku utafikiri mliua baba yake. Yaani anatoa matangazo kwa ukali, mahubiri si nini. Kama hutaki toka. Unasema mchungaji leo ndio kaamka hivyo. Siku nyingine unashangaa haleluya kanisa. Unasemaje mama nani? Unaendeleaje? Ndio siku hiyo mmempata. Ndio maana sio kila siku ya kuonana na pastor. Kuna wakati ukimwangalia hivi unasema tu leo. Unasema baba nilitaka nikuone lakini wiki ijayo. Nenda, kwa sababu utapata majibu sio sawa. Nawaambiaga wa mama, hata mume wako sio wakati wote wa kumuomba hela. Angalia mudi. Ukiona kipindi yuko vizuri, malizana naye na za kesho na za kesho kutwa. Yaani ukimuomba hela ukasema, ukaona yuko kwenye mudi, naomba ya mboga. Mboga. Ukaona anatoa vizuri. Unaambia sasa hii ni ya leo, kwani kesho hatutakula? Na kesho. Kwa hiyo kesho kutwa. Na kesho kutwa. Maliza tu ya wiki. Na. Ungemaliza mwezi ungepumzika. Si miezi miwili tu. Siku kesho anaamuka uso, unamwambia tulimalizana. Za mboga zote ninazo, watu kinuna, nenda kwa amani kazini, urudi. Sio wakati wote. Ukiona kuna wakati dalili za mawingu, pita hivi kama inzi ngwe, unaenda. Lakini unasema unaninunia nini? Unaninunia nini? Unachokoza mvua na huna mwamvuli. Shauri yako. Kwa hiyo ni hivyo rafiki yangu. Kuna swali la mwisho tufanye maombi, muda wetu umeenda. Kesho tuko na vijana, tutakuwa na somo la kujiandaa kuingia katika ndoa. Ni vitu gani anapaswa kuvifanya? Tunaposema kesho ni somo la vijana, maana yake tutakuwa hivi hivi, kwa sababu wewe kesho na kesho kutwa utapewa nafasi ya kufundisha vijana. Kwa ni kama tunakuambukiza material. Ndio maana nilikwambia tunafanya mambo yote haya matatu. Moja, kukuimarisha wewe. Mbili, kukuandaa wewe kama mwalimu. Tatu, kama kuna mtu alikuwa nje hamjui Kristo vizuri, amjue Kristo, aanze upya. Kwa hiyo kuna walimu wengi wazuri wa vijana tunawaandaa hapa. Walimu wengi wa familia tunawaandaa hapa. Mafundisho yote haya ninayofundisha Unayaweka kwenye kichwa chako. Kesho na kesho kutwa utafundisha sehemu nyingine. Amen. Sio lazima, sio wote tutafika Bible school. Sisi tulioenda Bible tukakaa miaka 10 darasani, tulikaa kwa niaba yako, ndio tuna deliver material kwako. Unapata masomo bila kwenda Bible school, bila kulipa school fees. Naomba tusimame. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama
Wewe,
hakuna Mungu kama
wewe.
hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hebu mshike jirani yako wa kushoto na kulia, tushikane mikono, tuombeane. Muombee mwenzako kwenye familia yake, muombee mwenzake huyo, Mungu amjalie, ampe neema ya kuishi na viumbe hawa walalamikaji, wanakatisha tamaa, wanavunja moyo. Tunawatendea mema lakini hawayaoni. Wakati wote wamekuwa ni wa kutucomplain, wana complain wakati wote, wanatunungunikia wakati wote kwenye ndoa zetu. Unafanya mema kwa mwenzako hayaoni. Muombee huyo mwenzio, Mungu ampe neema, ampe neema ya kuvumilia, ampe neema ya kusonga mbele, ampe neema ya kuendelea kutenda mema hata kama watu wanaowatendea hawayaoni mema yake. Mungu aweze kukusaidia. Hebu muombee, muombee, Mungu ampe neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako tunahitaji msaada wako. Peke yetu Bwana hatuwezi. Tunaishi na watu uliowaumba wewe, lakini unawajua akili zao, unawajua fahamu zao, unawajua mawazo yao. Wakati wote wana complain, wakati wote wananungunika, wakati wote wametuvunja moyo. E Baba, tuimarishe. E Baba, tutie nguvu. Baba, tupe moyo wa uvumilivu, ili Bwana tumalize mwendo na wenzetu salama, tuishi nao miaka mingi, tukae nao kwa miaka. Baba, asante kwa kutakuwa pamoja nasi. Baba, fungua akili zetu na fahamu, tubariki watoto wako, tutendee mema, tukauone utukufu wako, tukaione neema yako, kwa jina lako Yesu Kristo. Tubariki watoto wako. Adui unayeleta mafarakano, unayeleta vita kwenye familia, tunakukemea katika jina la Yesu. Tunavunja hila zako, tunavunja mipango yako. Hauna nafasi ya kuharibu familia zetu, kuharibu ndoa zetu. Mungu wetu tusimamie, simama pamoja nasi, tuponye watoto wako. Tunahitaji uponyaji kutoka kwako Bwana. Sante kwamba utakuwa pamoja nasi. Baba, tunaomba kwa ajili ya wagonjwa wenye shida mbalimbali, wenye mateso kwenye afya zao, kwa jina la Yesu wapokee uponyaji, wapokee uzima, wapokee nguvu yako iwaguse kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Wapokee uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tembea katikati ya miili yao Baba, waponye, waponye wengine wako nyumbani, waponye wengine wako nje na mkoa huu, waguse huko waliko, wainue kwenye vitanda, wapokee uzima. Kesho tusikie ushuhuda kwamba wamekuwa wazima katika jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako ili tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo Mungu amekujalia. Kwa hiyo chukua sadaka yako tuweze kuomba. Ili nilisema jana na juzi tusapoti semina hii. Unapotoa hakikisha moyo wako unasema nachangia semina hii ili tumalize Jumapili bila shida yoyote. Kwa hiyo Mungu akaibariki sadaka yako. Inua sadaka yako juu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Hawakuja mikono mitupu sawa na neno lako. Wameleta sehemu ya baraka ulizowapa.
Wamezileta kwenye madhabahu. Baba, kaziguse, ziguse sadaka hizi, ziponye sadaka hizi wanapoachilia kwenye madhabahu. Baba, kukawe na connection kati ya baraka hizi za sadaka na familia zao na biashara zao na kazi zao. Kwa sadaka hii milango ifunguke. Kwa sadaka hii wakapokea uponyaji, wakapokea neema, kama wale watu wengine ambao kila walipokutolea mkono wako ulionekana juu yao. Onekana juu yetu Bwana, zitakabali sadaka hizi katika jina la Yesu, amen. Amina. Mungu awabariki sana. Tuendelee kumtolea Mungu wakati pastor anakuja.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda tulioupata na aina ya mafundisho ambayo tunaendelea kupokea. Wangapi kati yetu wanasikia kabisa kuna mabadiliko ya kiroho ndani yao, wanasikia nafuu fulani? Wangapi wanasikia nafuu? Amina, amina. Ya, kuna hatua ambayo unasikia kuna mabadiliko ndani ya mwili wako na nafsi yako. Unaona kuna hatua unakwenda. Ukirudi nyumbani ukipata nafasi unakaa tena unasoma yale mambo. Na wale ambao mnaweza kuaccess internet, unaingia kwenye Facebook ambao unaangalia ibada ya leo ilivyokuwa inaenda, semina ilivyoenda. Unaenda KMT Upanga Facebook au KMT Upanga kwenye YouTube. Unaweza ukaangalia na ukajifunza tena, ukasikiliza tena. Lakini pia unapata nafasi, kuna maswali yanakuwa yanajitokeza kichwani mwako wakati mwalimu anafundisha. Unataka kujua zaidi, unataka kusikia zaidi. Kwa hiyo nenda kakae chini na upitie. Kwa wale ambao ni wainjilisti, mashemasi, viongozi wa vijana, na pia wakati unaendelea kusikiliza kuna topic, unasikia topic kwa ajili ya wenzako au kundi unaloliongoza, mzee wa kanisa, kuna topic unaisikia kwa ajili ya mtaa wako. Kwa hayo unayosikia kayaandike. Mimi ni pale pale wanaandika kwenye notebook yangu, naweka nyota, baadaye naenda kulifanyia kazi, kuliandaa, alafu inakusaidia pia kwa ajili ya watu ambao wako chini yako. Kuna wale ambao unasikia tu kwa ajili yako, ukirudi nyumbani anza kufanyia kazi. Usio na aibu. Wale ambao tunajifanya tuna hasira, nikupakulie, kwani unaniuliza? Si unaona kama niko hapa? Sasa tuache hizo, yani tubadilike, alafu baadaye tutasikia tu ushuhuda. Na huu ushuhuda mimi nitauona kwenye sura za watu tu wanavyokuja, utakuwa unaona tu huyu mama ana nafuu, nadhani baba kule nyumbani amebadilika. Na wale ambao mmekuja nyinyi wa baba mbaki nyumbani, take time, nenda kamshirikishe pole pole tu. Mwalimu alitahadharisha usio kaanzisha ugomvi tena. Wewe ukwenda kwenye semina, semina iko inakuhusu wewe kabisa. Ingemhusu angekuja, Mungu angetaka aje angekuja. Wewe nikamshirikishe kidogo kidogo. Lakini uzuri kabisa mimi napenda kwamba mabadiliko yanaanza na mimi. Mabadiliko yanaanza na mimi. Kwa ukirudi wewe anza kubadilika tu, na yeye atashangaa mbona umebadilika? Alikuwa akikwambia kitu anaona unajibu hivi, sasa haujibu hivyo. Basi pole pole inaenda. Lakini pia tuwasaidie watoto tulio nao, mabinti zetu, vijana wetu wa kiume, wako kwenye ndoa zao. No, endelea kuwaombea, tenga muda uwaombee sana, watolee sadaka, wakumbushe hivyo tu, yani wewe jitoe. Kuna wakati changamoto zinatokea kwa watoto wako kwenye ndoa zao kwa sababu wakati ule wa neema ulikaa kimya, hukuwaombea. Sasa hizo zimewaingilia huko, sasa wanakuletea kusuluhishi, unaona. Kwa hiyo jitahidi, take time, omba kwa ajili ya watoto wako, muombe Mungu ahusike katika maamuzi yao. Wakati mwingine ni hasira, hivyo hivyo ikusaidie. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kesho dozi kwa ajili ya hawa singles. Kwa Josephine, ujiandae, walike masingles wenzako wote waje hapo wasikilize yale maswali mnauliza, pastor, eti inawezekana mimi Nikampenda mvulana wakati yeye hanipendi, ila nasikia tu moyoni kama vile nampenda. Sasa mje hapa muone namna ya kumtambua huyo mtu, namna ya kujipanga, kufanya maamuzi sahihi. Mabinti huwa mnasubiri kwamba mimi nasubiri kuchaguliwa tu, mimi akiniona ameshaniona. Huyu aliyekuona ndiye aliyetakiwa kukuona. Kwa kuna wakati unatakiwa uombe, ufunge, wasiotakiwa kukuona wasikuone kabisa. Upite tu wasikuone, wakuone wale ambao Mungu ameruhusu wakuone for a purpose. Kwa hiyo kesho taonana, tumeandalia theme yenu. Hivi niliandikaje ile Patrick? Andika purpose for what? Designed for a purpose. Yani umeumbwa, Mungu amekutengeneza kwa kusudi. Kwa hiyo binti upo kwa ajili ya kusudi, kijana upo kwa ajili ya kusudi. Kwa hiyo njoo usikie sasa huyo kwa kwenye ndoto. Na wengine ambao mmenizoea mmeshasikia mimi nikiwashuhudia kwamba mimi mke nilimuona niko darasa la 5, na huyo niliyemwona darasa la 5 ndiye nikuja kumuoa. Na wakati namuoa nilishasahau kama nilimuona nikiwa darasa la 5. Alafu baadaye ndo nakumbuka, aya, kweli niliona mwanamke Mswahili. Na wakati huo mimi naona Mswahili, maana yake Mswahili ni Mzaramo. Naona Mzaramo, mimi ni Mkiroba, niko huko kwa Wakuria. Na wakati huo baba na mama wanakuambia unatakiwa uwe mwanamke wa kabila lako. Alafu mimi namwambia mamangu, mwanamke atakayemuoa huyu hapa, namuonyesha na picha kwenye kitabu, Mswahili, Mzaramo. Wanaishi wapi hawa? Dar es Salaam. Hata Dar es Salaam siwahi kufika, hata sijui kama nitafika. Lakini nilikuja, nikaenda chuoni, akajileta mwenyewe, nikamuona, nikamtambua, nikamchumbia, nikamuoa. Sasa nikaona aya, wakati namuuliza babangu, baba, nimepata msichana wa kuoa. Nasubiri baba niambie sitaki wa kabila lingine. Akasema mama yako, wakati huo mama alikuwa amefariki, mama yako alikuwa na masharti, lakini sasa mimi sina masharti, huyo uliyempata wewe oa tu. Ila wakati huo nimepita miaka miwili natafuta msichana wa kuoa, na mentor wangu, kaka yangu aliyekuwa ananiongoza, ameshanitafutia msichana mpaka ameniletea msichana yuko Uingereza, anataka nioe msichana wa nyumbani. Nikasema mimi nimetafuta Wakiroba siwaoni, huko chuoni sijawahi kusoma na Mkiroba. Mkiroba niliyemfahamu alikuwa ananizidi umri, tunacheza wote basket, tunasoma Bukoba, alishaolewa, kwa hiyo hamna mwingine anayemfahamu. Anasema basi imeshindikana, nikamruhusu anitafutie, akanitafutia huyo wa Uingereza. Nikaenda kaambia sasa huyu yuko Uingereza, mimi niko Dar es Salaam. Yaani hanijui mimi simjui, naanzaje hata wakati hamna nani, hamna simu, si email ni nini. Kuna mfumo fulani wa uandike barua kwa kutumia barua ile bahasha ya blue ilikuwa inaitwa Airform, si Airform. Ndio uandike ndio iende kwa haraka, ifike ijibiwe. Sasa we subiri. Kwa hiyo baadaye nikamfuata huyo mgumu, nikamwambia sasa bwana mgumu wewe, nimepata msichana nani? Takasa. Unamfahamu? Bahati nzuri alikuwa anamfahamu. Ah, yule mtoto wa mchungaji huyo, hata mimi nakubali. Sasa mbona nimepoteza miaka miwili unaniambia niendelee kutafuta, kumbe ulikuwa unamjua? Basi nikaoa Mzaramo, na kila nikimwambia mtu nimeoa Mzaramo anasema du, pole sana Mzaramo, ngoma hehe, umekwisha. Lakini nina amani kesho na kesho kutwa, sina shida, sina ngoma, lakini nilimuona, namshukuru Mungu. Kwa hiyo mchungaji, wakati unafundisha kitu ulichonifunulia leo, I mean juzi ulivyoanza kufundisha, ilikuwa ni hiyo kwamba kuna mtu alikuwa hapa unataka umuone. Na kuna wakati nakaa naye namwambia, lakini mwanamke nilikuwa namuona kalikuwa kembamba, ila sasa nikiangalia ni kalikuwa kembamba, hebu punguza kula. Unaona, hebu punguza punguza kidogo. Unaona? Lakini nashukuru kwamba huyo nilimuona. Sasa mwanangu Makoli umeshaona. Sasa kama uliyeona ndiye uliyeona, na abaki huyo huyo. Tusimame watu wa Mungu. Tusimame. Tunakushukuru Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu, umetupa kibali cha kukanyaga hii madhabahu majira haya, e Bwana. Huu mwezi wa pili tumezungumza habari ya ndoa, na ndoa umeiasisi mwenyewe kwenye bustani ya Edeni, ukampa Adamu mke ambaye ulisema ni wa kufanana naye, msaidizi wa kufanana naye, naye Eva akawa msaada kwa Adamu. Na sisi hapa kuna ambao tayari wameshapokea hao wa kufanana nao, na kuna wengine bado wako kwenye mkakati na mchakato wa kutafuta wa kufanana nao. Baba, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ukaachilie hiyo neema, vijana wetu wasipotee wala wasijichanganye, wasifate magari wala fedha wala uchumi, lakini wafate mtu wa kufanana nao na mtu wa msaada ambaye anaweza kufanyika baraka kwao, kwa kuwa mwanadamu anakamilika anapompata huyu anayemkamilisha. Lakini tumejifunza kwamba hakuna Aliye perfect kwenye huu ulimwengu. Tumeumbwa na mapungufu, tunaishi na mapungufu, tunaenda mbinguni na hayo hayo mapungufu yetu kwa neema. Na ndio maana Kristo anakuja kwa ajili ya hiyo neema tu, anautoa uhai wake, anatufia ili atukamilishe. Kwa Yesu unapoingia ndani ya maisha yetu, unaondoa ile faili za zamani, ile window ya zamani unaing'oa, unatupandia window mpya, na tunaanza kuprocess mambo taratibu, na baadaye tunakamilishana. Na ndio maana Paulo anatuambia vita hivi nimepambana, nimefika mwisho hii safari, nimeikamilisha, ninaendelea kuitafuta hiyo mede na taji. Baba, utufanikishe kwa namna ya kipekee kabisa. Ni wale tu wanaokubali kuyasogelea madhabahu yako, wakakubali masikio yao ya kiroho yakasikia hilo neno la kiroho, kwa kuwa wewe Mungu ni roho na neno lako ni roho, na hilo neno limevuviwa uweza wa kiroho. Ni pale tunapokubali kubadilishwa nia zetu za ndani, tukageuzwa nia zetu, ndipo tunapoweza kustahimili na kuvumilia na kutokuona mapungufu ya hao tulio nao. Maana kwa kawaida upendo unafunika, upendo hauonyeshi mabaya, upendo hauonyeshi mapungufu, upendo unafunika kila aina ya upungufu wa kibinadamu. Katikati ya huo upendo ndipo tunaona pendo la pekee la Mungu kwa wanadamu, ukamtoa mwana wako wa pekee Kristo akatufia. Umesema atakayemwamini huyo Kristo ameupata uzima, tena uzima wa milele. Naye Kristo anasema nyie mkiwa ndani yangu mko na uzima, tena mko na tele, na huo uzima ukiwa ndani yenu nyie mnazaa matunda, tena matunda yaliyo mema. Baba, utujalie hizi ndoa zinazoishi ziendelee kuishi, zile ndoa zilizopata majeraha na maumivu, wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu ambao unakamata chungu cha zamani, unakivunja, unakifinyanga upya, unakitengeneza upya. Kwa hiyo neema na nguvu uliyo nayo ukaziponye ndoa zenye majeraha, ndoa zenye maumivu, ndoa zenye shida, ndoa zenye dhiki ya kila namna, ukawabadilishe. Na mimi huwa ninaamini kwamba ndoa inakuwa ndoa ya Kikristo pale ambapo wanandoa wanakubali kuwa Wakristo. Kwa hiyo ukawajalie neema, wakae katika uwepo wako na uwabadilishe tena, ukawageuze kwa kila namna ambavyo Bwana unaona. Asante kwa ajili ya watoto wetu, mabinti na vijana ambao kesho utawaleta kwenye madhabahu na wakajifunze, wasifanye makosa ambayo wengine tulipitia. Wengine wameingia kwenye makosa wakajifunza kwa njia ngumu, wakajaribisha kwa njia ngumu, wakaionja sumu ili kuijua kama inaua. Baba, wasaidie watoto wetu wapate haya maarifa bado mapema, wasijute kwenye maisha yao. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, na hili kanisa na kusanyiko hili na wale wote walioko majumbani wanaofuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, ninawaombea kibali Bwana, maana umesema neno lako haliwezi kwenda bure. Huko huko waliko wakapokea hiyo neema na baraka zako, ukawajalie roho ya upatanisho na roho ya amani na utulivu. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wametoa. Hizo sadaka tumenena maneno juu ya hizo sadaka. Kuna wengine wameombea habari ya afya ya mili yao, kuna wengine wamezungumzia habari ya afya ya ndoa zao, kuna wengine wamezungumzia habari ya afya ya mahusiano yao. Chochote tulichotamka kwenye sadaka, Bwana, wewe unayetenda kwa majira na kwa wakati, ukafanye jambo la tofauti kwenye maisha yetu, ili tunapoinuka tena tukiona mabadiliko tuseme hakika kweli Mungu umetenda, na sifa na utukufu zinarudi kwako. Ubariki sadaka zetu, zitakase, zikufanyie kazi yako kwenye madhabahu hii Bwana. Ukawabariki watoto wako waliotoa na wale ambao kutoa kesho watakutolea tena, na uendelee kuiandaa mioyo ya kanisa Bwana. Tunalisogeza kanisa la Mennonite jimbo la Upanga siku ya Jumapili, kila mmoja akapate kibali cha kuingia kwenye madhabahu kwa ajili ya ibada ya saa 2:30 mpaka saa 6 mchana. Kusiwepo na visingizio wala manunguniko na malalamiko kama kawaida ya ubinadamu. Tunaomba Roho Mtakatifu kawaguse kila mmoja apate nafasi na kibali. Na kushukuru kwa ajili ya afya ya mwalimu wetu, umeendelea kumtunza, umeendelea kumlisha na kumlinda, endelea kumimarisha Bwana, akalitumikie kundi lako kwa zamu yake na kwa majira yake, na utamtunza na kuhifadhi. Ukumbuke mke wake na watoto wake Bwana, amewaacha nyumbani, yuko anahangaika kwa ajili ya ndoa za watu wengine, na ya kwake ameiacha na ukiwa na ubaridi. Na wewe umesema wawili wakiwa pamoja wanapeana joto. Majira haya yule mama asisikie ukiwa, Yesu Kristo uwe pamoja naye kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukamuimarishe, kamtunze Bwana, kamwatamie, ukamuimarishe.
Katikati ya hayo maisha, aendelee kuachilia kibali kwa mume wake, akatumike kwa ajili ya kanisa lako na ufalme wako. Baba uliyebariki kuingia kwetu na ubariki kutoka kwetu, tuenende na amani yako kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Nguvu ya Mungu iwe juu yenu nyote kama tulivyoingia, na ulinzi wake ukawe juu yetu sote kama tunavyotoka. Tuonane tena kesho kwa Yesu Kristo yule Bwana wetu. Enendeni na amani yake. Amina. Asanteni.